Wanawake katika JWTZ, je, wanapewa nafasi sawa? Leo tunakwenda kuchambua kwa undani. Katika miaka ya nyuma, nafasi za wanawake katika JWTZ zilikuwa finyu sana. Jeshi lilionekana kama eneo linalowafaa wanaume tu. Lakini mabadiliko makubwa yamefanyika. Sasa wanawake wanaandikishwa, wanafundishwa na pia kupandishwa vyeo kama ilivyo kwa wanaume. Leo hii wanawake wanaweza kushika nafasi mbalimbali kama vile madaktari wa kijeshi, maafisa wa habari, walimu wa kijeshi, maafisa wa usalama, hata maafisa wa ngazi za juu kabisa. Lakini bado kuna changamoto. Idadi ya wanawake ni ndogo ikilinganishwa na wanaume. Baadhi hukumbana na maoni ya kijinsia na baadhi ya nafasi zinazohitaji nguvu zaidi bado zinapewa wanaume zaidi. JWTZ ina sera za kuhakikisha usawa wa kijinsia. Wanawake wanaruhusiwa kujiunga. Hakuna ubaguzi rasmi wa kijinsia. Wanawake waliokidhi vigezo wanapata nafasi kama ilivyo kwa wanaume. Lakini utekelezaji wa sera hizi hutegemea mazingira, wakufunzi na mfumo wa mafunzo. Wapo wanawake waliowahi kuwa mfano wa kuigwa kama vile maafisa waliopanda vyeo hadi kuwa wakufunzi, wanawake walioshiriki katika operesheni za kimataifa, wengine waliotumika kama askari wa usalama wa taifa. Ushuhuda wao ni kwamba ukiwa na nidhamu, nguvu ya kujifunza na moyo wa uvumilivu, unaweza kufanikiwa JWTZ kama mwanamke. Jiandae kimwili na kisaikolojia, usisikilize maneno ya kukatisha tamaa. Fuata tangazo halali la JWTZ. Jiamini, nafasi ipo. Wanawake wanapewa nafasi JWTZ, lakini bado kuna safari ndefu kuhakikisha usawa wa kweli. Usikate tamaa, jitayarishe, jitokeze na pambana.